Rano Koth umepoteza Marvin Omondi na Bwire. Sasa nao Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Bado Sharif kwake Austin. Sharif Musa. Sharif Musa Ramadhan Sirengo alianzisha mwenyewe, ameimaliza mwenyewe. Gina stand up. Ameona kitu labda Salim Try again Abdallah kwake Sharif Musa Sirengo. Wanatangulia mabingwa wa msimu uliopita. Goli lake la tano msimu huu amelizalisha mwenyewe. Tusker pale Mumia Sports Complex Kakamega. Macheso ni ya kurushwa, ameianza haraka kabisa, ameshindwa kugeuka. Mangeni Alvin anaichanja ndani uzuri. David Super sub! Mandi inaendelea, lakini mafanda wamenyanyuka, wameacha tarumbeta, wapige wanaopiga, lakini wameipenda kweli kweli. Kenya Police inanyanyuka. Haya, twende miguu pande, twende miguu sawa. Polisi bingwa. Super sub David Okoth Odhiambo. Polisi bingwa. Salus Populi. Policing through sports. Safari ndefu walioanza polisi, safari ya damu jasho, hii leo inatamatika, lakini inatamatika kwa furaha. Clinton Kinanga Koplo, lakini David Simiyu anavalishwa na McDonald Mariga. Jesse Were Jackson, taji lake la kwanza akiwa na Police. First time is lifting the trophy ya ligi taifa la Kenya. Francis Kati atakuwepo msimu uliopita, msimu huu majeraha yamemkwaza, hakuweza kutumika pakubwa. Atavalishwa na Raila Amolo Odinga medali yake, mara yake ya kwanza pia naye ananyanyua taji. Ruben Juma aliwahi kuipigia Sofapaka, ni afande naye ananyanyua taji kwa mara ya kwanza. Eric Zakayo Ngava itakuwa ni analibeba kwa madaha na kudunda. Ni furaha iliyoje! Wamechovya asali. Polisi bingwa! Hakuna atakayetamba mbele polisi, hakuna atayeongea mbele polisi. Aliyepewa kapewa, mpewa hapo kwenyeki. Wameipambania na siku ya leo wanaipata tabasamu. Wamehitaji misimu minne, msimu wa nne wameondoka na taji, lakini wamehitaji misimu 11 tangia timu ya Polisi kuweza kuundwa kuondoka na taji. Mwaka 2024, mwaka 2025, Kenya Police Football Club are the champions. Kila mtu anataka kuweza kulibeba.
Kuja mashabiki wa Gor Mahia watarajia nini kutoka kwako?
Okay, I think we played well. We played well. Police is a tough team. So we were leading, and again, like always, just lapses in concentration at very important moments, and we conceded. So going forward, we just need to work on our transition from attack to defense. That's what is lacking in us. And then we need a lot of speed. After winning possession, we need a lot of speed going forward. Yeah.
Talking about speed, you brought Charles Bale, who has shown a very good game after coming. I don't know, what can you talk about it? Was it supposed to come earlier than the moment you gave him time?
No, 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 no. It's just the same time. That is what was for him. And I think he played well. He played well, and going forward, I think we need to give him more time. Yeah.
Thank you, coach, and all the best next season.
Thank you.
Mechi ya mwisho angalau umeokota alama, umepata goli ambalo umelipata kukomboa baada ya kufungwa mapema.
Ya, ilikuwa ni good football. Tunaheshimu wapinzani, walikuwa ni timu nzuri. Mnaona kama wana uwezo mkubwa, wana wachezaji wako na matured. So tuliweza kupush kidogo, tukaona kama basi tukabarikiwa kupata hiyo moja moja, si mbaya.
Sasa kocha, macho mengi atakuwa anaangazia Police kama timu ambayo inakwenda kuwakilisha taifa la Kenya kwa mashindano ya CAF Champion. Labda ukizungumzia ile umemaliza na alama 65, hii inakupa motisha gani unapoandaa kikosi chako kuelekea kwenye mambo makubwa zaidi ya yote kuwakilisha taifa?
Cha kwanza ni lazima tukae chini na viongozi tuangalie how tunaweza kurepresent nchi, kama tunaweza kuuplift kidogo level yetu, kwa sababu huko tunakoelekea tunahitaji kuwa more zaidi. Kwa hiyo na imani kwa viongozi wangu wanalifahamu hilo, watawekeza ili tuone kama tunaweza kupana zaidi.
Asante sana coach, na kwa mara nyingine congratulations, hongera.
Thank you, sir.
Asante sana Ndaira.
Tayari wamefikia malengo wana Sofapaka, kwa hivyo mechi ya leo itakuwa unasema tu kumaliza ratiba ile. Nafasi akong'anya nyo anamwita Jack Ma. Humphrey Ochieng Mieno amerudi eneo la kati rasmi, huenda amerejea mchezoni. Charles Auma Jr. Wayne Dalvin Otieno amepenyezewa uzuri. Humphrey Ochieng Mieno leta minus utamu, ameachiwa Kuloba, shuti la chini kwa chini, kimo cha panya. Joseph Kuloba anawahangaisha wana mafuta wa Bidco United, anawakaanga na mafuta yao wana Bidco. Kushoto huenda zikawabakisha. Sasa wanatembea na calculator zile, analeta kona uzuri David Kalama. Oh! Wamerejea Bidco United. Dennis Murunga anasema shukran jazila, shukran aliye juu. Atabasamu Anthony Aulia, lakini Clinton Asiago natokea kushoto, mali ipo kwake Victor Kunyili, ameshuka na kuipokea uzuri, ametano uzuri Victor Kunyili, nakataa kipa Edward Olak kwa ameshuka ametano uzuri, na hata maipenda all time. Masoinaina kona yao ya tano inaletwa ndani, cheza ni hapo kule, bado mlingoti umekataa. Simon Munala Buko, nafasi murua ile kona ni David Kalama, tajiri wa Kilifi huyu, analeta ndani David Kalama, naenda juu zuri, bado anao nafasi ile, nakataa, bado upo David Pilato, mcheza anasema imo, wanapata goli la pili, yule yule Dennis Murunga anasema bado muda upo, anaionja kwa mara ya pili ya sali ile, anasema ijaisha mpaka ishe. Ilikuwa ni mshike mshike langoni, nguo kuchanika, lakini wamehesabu goli. Amefunga magoli mawili Dennis Murunga, huenda akawabakisha ligini bila mechi ya mwisho leo coach.
Tunaweza sema wamesaidiwa na referee, manake hiyo bao imeingia kwanza, haikuwa kona, iligonga player yao ikatoka, na pia hiyo bao nasema imeingia haikupita line. And then today pia officiating was somehow wanting because kuna advantages wamepewa mingi ambazo mimi hazikuwa za kihaki. So mimi tunaweza sema vijana wangu wamecheza vizuri, but officiating kiasi, wacha nikaone replay, but officiating kiasi to me imekuwa si nzuri.
Na tofauti hapo top 8 mmeweza kuyafikia malengo coach, na sasa Sofapaka msimu ujao tunatarajia nini kutoka kwa vijana wenu coach?
Target yetu msimu huu ilikuwa ni top 8 manake na tumereach target yetu, na next season siwezi kudanganya, tunataka tu prepare vizuri, tunataka tumalize top 5 na top 5 number 1 piko kwa hizo top 5. So next season tunaenda kwa number 1, 2 ama ikiwa mbaya sana 3. But our aim next season is to go for the top prize.
Lakini pia msimu huu umewapa vijana wengi wadogo nafasi ya kucheza. Je, tutarajia tena msimu ujao kuwapa tena vijana wadogo nafasi?
Ya vijana wadogo dunia mzima saizi ndio wanacheza mpira na tutaendelea kuwapa nafasi, na pia nimekuwa scouting kwa hizi timu za chini. Kuna game niliwatch jana ya Thousand Street na Creative, nimeweza kupata vijana wawili hapo na niko sure nitaweza kusajili vijana kama watatu wanne wale hawajacheza ligi na watanisaidia kuweza kuchukua hiyo ligi, manake ni vijana wanaweza jituma na wako ready kufanya kazi.
Asante sana coach, na all the best katika next season na pia pre-season, lakini pia rest coach.
Asante, asante kaka.
Coach, imemalizika siku ya mwisho kabisa, amini usiamini. Roho ilikuwa inadunda, lakini mwisho wa siku umebaki ligini kwa msimu mwingine tena.
First ni kucongratulate team. I think umefanya job, imekuwa journey serious. So kusurvive kwa league the last last day, na everyone, I think everyone alijua tunashuka anyway. But again, mi ni mtu na believe, I really believe in God. Na it's good that we've won. It's good that we are in the league another season. Najua tume surprise watu wengi kubaki kwa league because mpaka game ya mwisho tulikuwa the last team kwa log. So surviving means again tumejifunza vitu kadhaa. We have to do things differently next season. Yes.
Na mchezo ulianza, timu yenu ilikuwa nyuma baada ya dakika 18 hivi. Pengine ni nini ulikibadilisha na kuambia wachezaji wako hadi kufanya comeback na kushinda mechi 2-1?
Nilienda dressing room, niliwaambia waje tu ni wapi tuko na nini tunataka kwa game. At the end of the day ni we really needed to be in the league another season. Sidhani sisi ni timu, ukiangalia game zote tumecheza, sidhani kuna game utasema Bidco wamelemewa. Bidco amekuwa tu na upper hand ya kushinda game. But again, so wachezaji niliwaambia lazima tushinde game vyovyote vile, make sure that we win the match. Whatever happens, niliwaambia sawa, si tushinde, Sitaza shinde, Posta shinde, Talanta shinde, Murang'a Seal shinde, si tushinde yetu. At the end of the day we've won. We are in the league another season. We thank God. We thank God.
Na sasa najua bado ni mapema coach, lakini kitu ambacho umezungumzia msimu huu wote, sio leo tu, ni safu yako ya mbele, umaliziaji wa nafasi zile, pengine ni eneo ambalo utaenda kulishughulikia tena kabla msimu ujao, au bado ni mapema kuzungumzia plans za next season coach?
Mimi mwenyewe hata sijui kama nitakuwa Bidco next season. So again, but lazima tutengeneze timu nzuri, lazima tutengeneze timu ya kucompete, si timu ya kufight relegation throughout. Eh? Hii tumefight relegation throughout na imekuwa so bad. Hii ni kitu haijaifanyika kwetu. So lazima msimu ujao tutengeneze timu ya kucompete, timu ambayo kidogo pia itakuwa ni timu inapeana motisha kidogo, si timu yenye kila mtu anajua naenda kutana na Bidco, naenda kufunga Bidco. Yeah.
Asante sana coach, na congratulations, all the best kwa msimu ujao.
Shukran sana, asante.